Baada ya mja kunena, muungwana ni vitendo, na asiyemshukuru binadamu mwenziwe kwa wema katu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Haya yanadhihirika katika makala hii maalum inayoangazia ziara ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi kisiwani Pemba. Kutoka Al Fatah TV Online, mimi ni Mbwana bin Ali. Mtazamaji, karibu. Ziara hii ya siku 4 kisiwani Pemba ilianza kwa kutembelea katika maeneo mbalimbali kisiwani humo, ikiwemo miji na vijiji mbalimbali, lengo likiwa ni kuwashukuru wananchi wote kisiwani humo ambao waliweka imani zao kwa rais huyu wakati wa kujinadi katika kampeni, ambapo hatimaye walimchagua kwa kupiga kura zao za ndio ili ashike hatamu ya madaraka ya uraisi na awe kiongozi wao. Ukiachilia mbali kutoa shukrani zake kwa wananchi hao, Rais Dr. Mwinyi pia aliutumia muda huo kusikiliza kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wakazi na wananchi wa kisiwani humo, ambao nao hawakusita kuwasilisha yale yanayowakabili mbele ya rais ili apatiwe ufumbuzi iwezekanavyo.
Sisi ni watu wa mahitaji maalum. Wako wenzetu wengine walio na uono ambao waliosoma hawajabahatika kupata ajira. Kwa hivyo hawa tunaomba kupitia kwako, walio na uwezo wa kufanya kazi waweze, yani zoezi ulisimamie wapate kuajiriwa. Waliokuwa hawawezi kufika huko wapatiwe mitaji au wasimamiwe kwa hali yoyote waweze kujiendesha. Tuna wenzetu bado wako ndani ambao wao hawawezi kwenda wala hawawezi kusimama. Tunaomba zile familia zao ziweze kusimamiwa angalau na wao wajisikie. Wakijisikia, Mheshimiwa Rais, na kupitia kwako na we itakuwa ni faraja kwako.
Mimi ni mwanamke ambaye nilidhalilika, nimepeleka kesi yangu mahakamani, mahakama ya ardhi ya Machomane. Niliolewa na mume wangu akanifukuza ndani ya nyumba, nilikwenda kumkuta nyumba ya kupanga, lakini siku ya siku alinifukuza akanidhalilisha na kunitupa na watoto wangu. Siku ya siku nilikaa kama mwanamke ambaye sina pa kuelekea, sina mbele, sina nyuma. Lakini siku ya siku nilikwenda kwenye mahakama ya ardhi Machomane kufungua kesi yangu ya malalamiko ya udhalilishaji na kupokewa haki yangu kama ni mwanamke. Lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, kesi ilikwenda vizuri, ilisimamiwa na mwanasheria Shaame na ikamalizika mwaka juzi. Lakini la kushangaza mheshimiwa, mpaka leo haki yangu sijapewa, na mimi ni mjane, sina pa kuelekea, sina pa kukaa na watoto wanne. Mwanamume kashachukua haki yake, kaenda mweka mwanamke ajili ya maisha yake, mimi kaniacha kanizalilika. Nalolitaka mheshimiwa, nyaraka kila kitu ninazo hizi hapa, nataka haki yangu isimamiwe na serikali sasa kwa ngazi za juu, ili na mimi nipate haki yangu.
Hapa ni katika hospitali ya Abdallah Mzee Kisiwani Pemba. Dr. Hussein anakuja hapa kwa lengo la kuja kupokea misaada ambayo imetolewa na mfanyabiashara Said Bopar, lakini pia kupokea ambulance ambayo imetolewa na mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili. Karibu sana mtazamaji, uweze kusikia kilichojiri hapa, lakini pia utapata fursa ya kuweza kuwasikiliza wahudumu wa hospitali hii, lakini wagonjwa ambao wapo katika hospitali hii ya Abdallah Mzee.
Utoaji wa huduma ukilinganisha na idadi ya wafanyakazi ambao kwamba tupo katika hospitali hii, tunaweza tukasema kwamba inakwenda vizuri, lakini tu ukizingatia kwamba ndio kuna uhaba wa wafanyakazi hususan katika kada nzima ya wauguzi, kwa sababu wodi kama hii ambayo kwamba inakuwa na vyumba vitano na kila chumba kinakuwa kina wagonjwa hawapungui 8, na muuguzi ambaye kwamba anaingia katika shifti utamkutia kwamba ni mmoja na atakuwa na in charge wake basi. Kwa hiyo katika ruti nzima ya asubuhi utakutia pengine kuna wauguzi wawili ambao kwamba hawawezi kutoa huduma sahihi kama inavyotakiwa kwa wagonjwa. Lazima kutakuwa kuna gepu. Tofauti na uzoefu ambao kwamba tumeuzoea kwa wenzetu katika shifti kama hii ya wodi ambayo inakuwa na wagonjwa mchanganyiko, basi haipungui stafu ambao kwamba ni 4 mpaka 6 kwa shifti moja ya asubuhi. Lakini kuna shida ambayo kwamba tunaipata, sijui ni nani ambaye kwamba anaianzisha hii shida. Tunakuwepo staff, tunaajiriwa, lakini nafikia wakati kama in charge basi hupati taarifa ya kwamba mfanyakazi huyu kahamishwa.
Sawa? Kubwa mtu anaweza akakuletea kopi tu, nimepewa barua yangu ya uhamisho, sawa, pasi na kupitia yani taratibu ambazo kwamba zinatakiwa. Mwisho wa siku nakuja kupewa kopi tu kwamba bye bye, mimi nimeshapewa uhamisho. Kwa hiyo hili nalo linatusumbua. Wafanyakazi wanaajiriwa lakini kuja kufanya kazi Pemba hawataki.
Ama kwa kweli ni shukurani za dhati kabisa kumpokea Mheshimiwa Rais, kwa sababu katika historia ya kuwepo hapa, tukiachilia mara ya mwanzo baada ya kuzinduliwa kwa hospitali hii, ndio ziara ya mwanzo ya Mheshimiwa Rais kutembelea hapa na kuja kusikiliza vilio vya wafanyakazi pamoja na wananchi. Kwa hivyo kuja kwake yeye leo hii kwa kweli ni jambo la faraja na limetupa moyo na imani sana juu ya utendaji wetu wa kazi, kwa sababu tumepata alau na sisi kujieleza ile mazingira yetu tuliokuwa nayo. Kwa hivyo kwa kweli tumefurahi sana, ingawa muda mdogo, na tunatumai kwamba labda akipata muda zaidi anaweza kuja tena tukapata matatizo, tukaweza tukaeleza matatizo yaliyokuwa nayo. Kweli, na hii ndio sababu kwa nini tunakuwa kuwa wazi kuweza kutoa hayo machangamoto tuliokuwa nazo, kwa sababu madhumuni na lengo letu ni kufanikiwa katika utendaji wetu wa kazi.
Nilianguka mkarafuu juzi. Kwa kweli nimepata maumivu ya mkono, mkono ulitoka huu na kwenye koboo hii hapa ya mguu. Hayo ndio maumivu yangu makali sana ambayo kwa niliyapata. Nilikuwa na wenzangu kwenye mikarafuu huko, wakanibeba mpaka wakanipeleka hospitali wapi Wete. Baada ya kufika Wete kule nikalala kwa siku moja. Siku ile ile nikapata x-ray, nashukuru. Siku ya pili yake nikaenda angalia ultrasound, alafu wakasema kuwa masuala ya koboo hizi wao kidogo itakuwa ni nzito nao, ndio walipo nipa rufaa ya huku. Huu mkono tayari walishughulikia, alhamdulillah, nashukuru. Tayari wameshaongeza madokta. Sasa iliyobakia ni koboo ndio inayonisumbua sana sasa hivi. Madokta wanapokea vizuri tu na wanatushughulikia katika hali zote kwa kweli. Nashukuru sana.
Rais Dr. Mwinyi hakuishia hapo, kwani pia alitambua uwepo wa changamoto ya usafiri kutoka baina ya baadhi ya visiwa vilivyomo katika maeneo mbalimbali kisiwani Pemba, ambapo wakazi wake walikuwa na changamoto kubwa ya kupata usafiri wa uhakika wa kwenda na kurudi katika makazi yao. Katika kulitatua tatizo hilo kwa ajili ya wakazi hao, Rais Dr. Mwinyi alizindua vivuko viwili kwa niaba ya vivuko vitano, ambapo kila kivuko kimoja kina uwezo wa kupakia abiria 30 pamoja na mizigo, ambapo baada ya hapo wakazi wa kisiwa Panza, Kojani, Fundo na kisiwa cha Makongwe watakuwa wakivuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakiwa na taswira zenye tabasamu kutokana na uhakika wa usafiri. Baada ya ziara hiyo muhimu ya kutoa shukurani, kutembelea wananchi, kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi hao, kuzindua miradi na kuona shida mbalimbali, Rais Dr. Mwinyi akiwa katika viwanja vya Tibirinzi Chake Chake kisiwani Pemba alitoa majumuisho ya ziara hiyo kwa kuahidi kutatua changamoto zote zilizomo kisiwani Pemba, ikiwemo afya, elimu, maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu na kadhalika.
Ndugu zangu, leo tumekutana hapa katika majumuisho. Nia yangu ni nizungumze mambo ambayo nimeyaona na nitoe maelekezo kwa watendaji wa ngazi mbalimbali katika kuondoa changamoto ambazo tumezisikia sisi sote katika ziara yetu. Sasa maeneo ni mengi, lakini sitoweza kuyazungumzia yote. Nimepanga kuyazungumzia machache ambayo yamezungumzwa sana na wananchi kama ndio changamoto zinazowakabili zaidi kuliko nyingine. Nina maeneo matano ya huduma za jamii: maji, afya, elimu, barabara, umeme. Haya karibu kila sehemu tuliyokwenda, kila kijiji ilikuwa matatizo ya maji, ya afya, elimu, barabara na umeme. Lakini zaidi ya haya matano kuna changamoto ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Nitaliweka kama eneo la sita. Lengo langu lilikuwa ni kukumbushana kwamba kila mmoja wetu ana wajibu. Ana wajibu wa kuhakikisha anawatumikia wananchi. Sote ambao tuko kwenye utumishi wa umma tuna dhamana. Mimi ndio kiongozi wenu. Nitatizama ambaye hawajibiki, hatufai, hakuna haja kuendelea kuwa naye. Huku kwetu tuna muhali unatuumiza. Ukimfukuza mtu kazi umemuumiza familia. Tunayajua hayo, lakini unafanyaje? Hakuna la kufanya. Kuna watu hawawajibiki hata kidogo. Kuna watu wezi wa mali za umma. Hao ni wa kuwafukuza tu. Na mimi nitaendelea kufukuza, nakwambieni kabisa. Leo sisi tunataka tupate fedha kwa ajili ya kuondoa changamoto zote hizi nilizozitaja. Halafu kuna watu ushuru wanachukua wanatia mifukoni wao. Maeneo mbalimbali, mabandarini humu, kwenye vituo vya ndege, nini airport. Wakusanyaji wa ushuru hawa, kuna wakati wanatoa risiti za mkono zile, pesa inaingia mfukoni. Zile risiti si unachapisha tu popote. Tusimamie hii hali.
Mtazamaji, tukiwa katika uwanja wa ndege wa Pemba, hii ni dhahiri kuwa tunahitimisha ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Utakumbuka mtazamaji kuwa aliingia hapa siku ya Jumatatu kwa ajili ya ziara ya siku 4 kisiwani Pemba. Mtazamaji, kwa kweli ziara hii ya rais imekuja kuleta matumaini kwa wananchi, lakini kwa viongozi mbalimbali wa serikali kutokana na ahadi ambazo ameweza kuzitoa Mheshimiwa Rais za kutaka sasa mambo muhimu hasa ambayo yanagusa jamii siku hadi siku kuwe kuna mabadiliko ya kasi. Ameonyesha rais ameguswa na swala zima la maji, lakini pia umeme, huduma ya afya na mambo mbalimbali, huku akiwaahidi wananchi wa Zanzibar na hasa wanaoishi katika kisiwa cha Pemba, wakati umefika sasa wa watu kuwajibika, lakini jamii kuweza kunufaika na rasilimali ambazo ziko Pemba, akizungumzia swala zima la gesi pamoja na mafuta, na akasema suluhisho pia ni uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ambao umebeba dhana ya mambo matano muhimu ambao tunatarajia inaweza kuwa ni sehemu ya kuweza kubadilisha maisha ya wananchi wanaoishi katika visiwa vya Zanzibar. Mtazamaji, kwa kweli nakamilisha makala hii nikiziona nyuso za watu mbalimbali katika kisiwa cha Pemba kuipokea ziara hii kwa mikono miwili na kwa bashasha na kwa furaha, ziara hii ambayo tunahitimisha hapa katika uwanja wa ndege wa Pemba. Nikikamilisha makala hii, mimi ni Rashid Salim Mohamed kutoka kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.